Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya katlesi. Katlesi za samaki wa mkebe, samaki wa tuna. Na natumai mtapenda sana mapishi yangu ya siku ya leo. Katlesi hizi ni tamu sana. Na hapa niko na pilipili niliyoitengeza na malimau. Nitawekea hapo juu pia mupate kuona resipe hii ya pilipili ya malimau. Kwa hivyo usisahau ku subscribe channel yangu, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na katlesi zetu ndani ziko hivi kama unavyoziona, ni tamu tamu ajabu. Kwa hivyo karibuni jikoni. Okay, mahitaji yetu itakuwa ni viazi, karoti, dania, vitunguu, pilipili boga, samaki wa mkebe, kitunguu thomu, limau, mayai, chumvi, garam masala, curry powder pamoja na manjano. Kwa hivyo sasa twende jikoni tuanze kuchemsha viazi. Sasa tutaanza kuchemsha viazi. Kama mnavyoona, nitaweka viazi na nitaviweka chumvi na pia nitaviweka vitunguu. Alafu tutafunika hadi viive. Wakati nyama ikiendelea kuiva, sasa tutapasha hizi vitu vyetu, yani kama kuvipasha moto tu, yani kuvipika kama dakika mbili. Kwa hivyo hii samaki huwa ina mafuta ndani. Kwa hivyo nitatoa mafuta kidogo, niweke kwa hii pani kidogo tu. Alafu sasa nitaweka kitunguu saumu, nitaweka na kitunguu maji, yani kuvipika kidogo tu kama dakika moja tu hivi, manake sitaki viive. Alafu nitaweka sasa karoti na dania, nitaweka nusu nusu, nitaweka kwa viazi, na hii pilipili boga pia nitaiweka. Alafu nitaweka na chumvi kidogo. Alafu tutaweka samaki. Na samaki wangu ni mikebe miwili, lakini pia utatumia mkebe mmoja kutegemea ile size utakayotaka. Alafu nitaweka curry powder kidogo na manjano kidogo na garam masala. Chemsha kidogo, alafu nitaweka na limau. Alafu sasa hapa nitaipua. Okay, viazi vyetu vimeiva na pia niliviweka manjano kidogo na nitaweka limau kidogo ili tuzidi kupata ladha. Na sasa hapa nimezima stovu. Kwa hivyo sasa nitaviponda hadi vilainike vizuri sana na viwe vikavu kabisa. Kwa sababu vikiwa na maji, katlesi zetu wakati tuwachoma zitapasuka. Kwa hivyo lazima ni viazi viwe vikavu vizuri sana. Na pia tutaweka dania. Alafu sasa tutaipua sasa. Okay, sasa tunaanza kutengeza.
Na hapo utatengeza ile size utakayotaka wewe mwenyewe, utaka kubwa ama ukitaka ndogo. Kwa hiyo utachukua viazi vyako ufanye hivi, alafu uchukue mchanganyiko wako uweke hapo ndani, kisha uzibe na uhakikishe umeziba vizuri kama hivi. Uhakikishe vimezibika vizuri sana kama hivi. Unaona? Alafu unafanya hivi kwa makini sana ndio hizi samaki zisitoke nje kama hivi. Kwa hivyo tutafanya hivi zote hadi tumalize kwanza. Okay, nimemaliza zote. Kwa hivyo sasa tutavunja mayai yetu, tutayapiga kama hivi. Alafu sasa tutachocha kwa unga kwanza, alafu tuchoche kwa mayai, alafu ndo tuweke kwa karai. Okay? Hii inasaidia zisipasuke na pia zishike mayai vizuri. Okay, sasa nimeweka mafuta kwenye stove hapa yapate moto, na kisha mafuta yako yapate moto vizuri, sio makali sana na pia siwe baridi. Alafu mayai yetu hapo. Kwa hivyo unachukua katlesi unachocha kwa mayai hivi, alafu unachoma. Alafu sasa unazipinduza moja dakika mbili, alafu tunazitoa. Okay, sasa tunazitoa na tutaendelea hivi hadi tumalize zote. Okay, sasa tumemaliza zote kama mnavyoziona. Kwa hivyo kama umependa mapishi yangu ya siku ya leo, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye.
Yeah.